Wananchi wa kata ya Kasharu, Kishogo, Nyakibimbili na Bujogo zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera ambao hutegemea kivuko cha MV Kanyabasha kusafiri na kusafirisha bidhaa zao kwenda sokoni, wameiomba serikali kuwajengea daraja katika mto Ngono ili waweze kupata uhakika wa kusafiri kutokana na kivuko hicho kusitisha huduma saa 1 usiku. Wakizungumza na EATV ilipofika katika eneo la Kanyabasha kushuhudia gari la mizigo aina ya Fuso lililotoka katika kivuko hicho na kutumbukia katika mto Ngono baada ya kufeli breki, wananchi hawa wamesema kuwa mbali na ajali hiyo pia wanakumbana changamoto ya kutumia gharama kubwa kuzunguka pindi wanapopata wagonjwa usiku.
Ili ikitokea siku moja wakajenga daraja hapa pakawa rafiki, basi na mazao yanaweza yakawa timilifu. Kiushauri pale pajengwe daraja. Alafu bado kinatupa shida, maana inapofikia saa 1 huwezi kuvuka pale.
Mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naishauri serikali ingetujengea daraja ili iwe wepesi sisi wanafunzi tuweze kupita kwa haraka kwa shuleni. Kutokana na hii ajali iliyotokea, sisi kwetu wanafunzi inatujengea uoga.
Nimesema mara nyingi sana kwamba pale panahitaji daraja, tupate daraja la uhakika ambalo litakuwa halina hatari ya kuhatarisha maisha ya watu. Nimeongea kwenye vikao vya bodi ya barabara ya mkoa zaidi ya mara 5 kuhusu eneo lile.
Kwa sasa hivi tutafuta njia za aina yoyote, kwa misaada aina yoyote, kwa mwezeshaji yoyote yule mwenye uwezo wa kuweza kuja kunasua gari hilo na ili iweze kutoka. Lakini upande wa usafirishaji kivuko kinafanya kazi kama kawaida.